Kikosi cha polisi kimetetea uamuzi wa kuwaondoa maafisa waliokuwa wakiwalinda gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na wabunge wanne na kulitaja agizo la jana kama operesheni ya kawaida. Walinzi wanne waliokuwa wakimlinda Waititu waliagizwa kuondoka mara moja, sawa na wenzao watatu waliokuwa wametengewa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Walinzi watatu waliokuwa wakiwalinda seneta wa Nakuru Susan Kihika, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na mwenzake wa Malindi Aisha Jumwa pia wameondolewa. Msemaji wa polisi Owino amesema maafisa walioagizwa kurejea katika makao makuu ya polisi watakabidhiwa majukumu mapya na kuwa hakuna hila katika agizo la jana. Owino amesema viongozi waliopokonywa walinzi watakabidhiwa maafisa wapya kulingana na mahitaji yao ya kiusalama.
We give priority that you choose the person that you'd want to work with, and therefore it will be a process. But there are also people who have been with bodyguards for long. There are people who have been in parliament for 30 years, for 20 years, for 15 years. They have gotten attached to specific persons. So sometimes losing those persons become a very difficult situation for them, because they have become part and parcel of their families. They have gotten used to them. But our position is that no senator, no MP is losing his security. What we are doing is we will withdraw Kenya Police officers to back to Kenya Police and provide administration police, because now their role is to provide for protective services, except for the level of president, the level of maybe the vice president, and some ministers, because some of them are getting specialized security from the REC company.